Masaa machache baada ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga kuweza kutupilia mbali maandamano yaliyokuwa yamepangwa kuweza kufanyika mnamo siku ya Alhamis tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2023, mwandani wake Raila Odinga ameweza kufichua habari kwamba Rais William Samoei Ruto ndiye aliweza kumpigia simu kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga simu kuweza kumwomba aweze kuondoa maandamano yake hapa nchini. Katika ripoti za kituo cha NTV hapa nchini mnamo siku ya Alhamis, Ruto aliweza kumlilia Bwana Odinga kuondoa maandamano hapa nchini kwa kuweza kuogopa kwamba itaweza kuleta picha mbaya katika rubaa za kimataifa. Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambaye hakuweza kutaka kuweza kutajwa jina lake alieleza kuwa uwepo wa wageni kutoka rubaa za kimataifa nchini kama vile Antonio Guterres kutoka nchi ya Marekani iliweza kumsukuma Bwana Ruto kuweza kumpigia simu Odinga kumwomba aweze kuahirisha maandamano yake kwa siku chache. Hatua hiyo inakuja kipindi Odinga na muungano wake wa Azimio la Umoja wa Kenya walikuwa wameweza kupangiwa kuandaa maandamano ya pili baada ya duru ya pili kuanza hapa nchini mnamo siku ya Jumanne na kuweza kunyimwa nafasi ya kuweza kuingia upande wa Nairobi CBD kuja kudemonstrate. Uweze kukumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, Kenya Kwanza ilikuwa imeweza kumuondoa kwenye kamati ya mazungumzo mbunge wa Eldas Bwana Aden Keynan, jinsi ambavyo Odinga na muungano wake waliweza kusema kwamba wanahitaji mbunge huyo aweze kuondolewa ndiposa waweze kuanza mazungumzo, kwa sababu mbunge huyo ni wa chama cha Jubilee ambacho bado hakijaweza kujiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Je, swali langu nauliza, ilikuwa ni jambo jema kuweza kumpigia ama ilikuwa ni jambo jema Rais William Samoei Ruto kuweza kumpigia Bwana Odinga simu kumwomba aweze kutupilia maandamano yake kutoka hapa nchini? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mengi.